Na mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, mahakama wilayani Korogwe imewatia hatiani watuhumiwa sita waliochoma basi la kampuni ya Saibaba, na leo tarehe 17 mwezi wa pili 2025 watuhumiwa hao wote sita wamefikishwa mahakamani ili kusomewa hukumu yao. Kwa mujibu wa hukumu iliyosomwa na hakimu Mheshimiwa Francisca Magwiza mbele ya watuhumiwa na mbele ya mwendesha mashtaka Bi Sara Wangwe, imewatia hatiani watuhumiwa hao kwa kosa la kuharibu mali ya kampuni ya Saibaba kinyume na kifungu cha sheria namba 326 cha kwanza cha kanuni ya adhabu. Na watuhumiwa hao walifanya kosa la kuchoma moto basi la kampuni ya Saibaba mnamo tarehe 17 mwezi wa pili 2024 katika eneo la Shamba Darasa lililopo kijiji cha Msambiazi, kata ya Mtonga. Hivyo kulingana na kosa walilofanya watuhumiwa hao, mahakama imewapatia adhabu ya kulipa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja au kifungo cha miaka 3 jela. Hata hivyo, Mheshimiwa Hakimu Francisca Magwiza amesema watuhumiwa hao wanayo nafasi ya kukata rufaa ndani ya siku 30 au kuendelea kutumikia kifungo cha adhabu ya miaka 3. Na miongoni mwa watuhumiwa hao ni pamoja na Bashiru Abdalla Shehoza miaka 25 mkazi wa Korogwe, Bakari Amosi Anania miaka 24 mkazi wa Korogwe, Bakari Ali Mhando miaka 29 mkazi wa Korogwe, Ramadhani Haruna Malaba miaka 24 mkazi wa Korogwe, Benjamin William Shehoza miaka 25 mkazi wa Korogwe na Abdullahi Omari miaka 25 mkazi wa Korogwe. Nikiripoti kutoka hapa mahakama ya wilaya ya Korogwe iliyopo halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.